Mimi sijawahi kupendwa na mwanamke, naishi mwenyewe tu. Ni maneno ya Jonas Gerald Mkude almaarufu kama Nungunungu, ambapo katika mahojiano ambayo amefanya na mtangazaji wa Safi Diva, amefanya mahojiano hayo maalum na kiungo wa klabu ya Yanga Jonas Mkude Nungunungu. Kupitia chapisho lake kwenye mitandao ya kijamii, Diva amesema mahojiano hayo ya kipekee yalidumu kwa zaidi ya nusu saa, yakigusa maeneo mbalimbali ya maisha ya Mkude ndani na nje ya uwanja. Kwa mjibu wa Diva anasema, nimefurahi sana kufanya mahojiano maalum na Jonas Mkude Nungunungu, au unaweza kumuita Jonas Mkude 20, mmoja wa viungo bora kabisa wa Yanga, ameweza kuandika Diva. Kwa mjibu wa Diva anadai kwamba katika mahojiano hayo walimzungumzia kwa undani safari ya maisha ya Mkude tangu utoto, changamoto alizopitia, mafanikio yake ndani ya soka na pamoja maisha ya kijamii, hasa upande wa mahusiano. Katika kipengele kilichogusa hisia za wengi ni pale Mkude alipofunguka kuhusu maisha yake kama mtoto pekee aliyezaliwa na mama yake na namna uzoefu huo umechonga misingi ya maadili na uongozi katika maisha yake. Kwa mjibu wa mashabiki na wafuasi wa soka, wamemsifia namna Diva alivyoshughulikia mahojiano hayo kwa uhodari, huku wengi wakimtaka afanye vipindi zaidi vya aina hii vinavyowagusa wachezaji binafsi nje ya kandanda. Lakini kwa mjibu wa Diva the Boss anadai kwamba Mkude wakati yeye akielezea mafanikio ambayo amepata nje ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja anadai kwamba yeye ni mtu ambaye hajawahi kupendwa na mwanamke yoyote, hivyo anaishi peke yake. Jonas Mkude anadai mimi sijawahi kupendwa na mwanamke, naishi mwenyewe tu, akidai kwamba yeye anajiishia mwenyewe. Jonas Mkude ambaye yeye awali aliweza kutokea kunako klabu ya Simba akiwa anatokea ile Simba B, basi aliweza kudumu kwa takriban miaka karibia 12 15 kwenye klabu ya Simba mpaka pale alipoenda kutimkia klabu ya Yanga.